Usalama ni sawa sawa kabisa. Tuko sawa na usalama. Watu wako sawa, jeshi pia linalinda usalama wetu hapa Kikonde. Ambia watu kabisa, hakuna mtu wa kupiga picha, sababu picha inaharibu. Niliwaambia kabisa hakuna mtu wa kupiga picha.
Hayo maamuzi yalikuwa sahihi. Sababu gani? Una mtu akapiga picha afu hiyo picha hujui ina maana gani?
Gani?
Anapiga picha afu anarusha, anashuti video, video yenyewe anarusha. Sasa hatujui anarushia watu aina gani.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama pote pale ukiendelea kutufuatilia. Hii ni Tanganyika TV pamoja na Hiyamba Letu TV, tukipatikana ndani ya kijiji cha Kikonde. Tumekuja kwenye msafara ya mzee jemedari wetu William Amuri Yakutumba. Labda nikumbusha kwamba Kikonde ndio sehemu ambako kunapatikana center ama sehemu ambako kuna mafunzo ya kijeshi, kunapatikana wazalendo wengi, wale raia ambao kutoka sehemu mbalimbali waliojitolea kujifunza kijeshi ili kwenda kupambania udongo wao ambao wanataka kunyang'anyiwa na M23. Vile vile nikumbusha kwamba hapa kunapatikana raia nyingi sana, nyingi kabisa kutoka sehemu mbalimbali, Misisi, Mkera, Fizi nzima mpaka na Uvira. Kuna baadhi ambao wanafika huku ili kuanza mafunzo yao hapa ndani ya kijiji cha Kikonde. Sisi kama Tanganyika TV pamoja na Yambali TV tuko hapa ili kupatia update. Baada ya mzee William Amuri Yakutumba kufika hapa, aliongea na jeshi lote ambalo wale ambao walijitolea ili kujiunga kijeshi aliwapatia morale ama iza parade ambayo alizungumzia kuhusiana na lengo kubwa la mzalendo ni kujitoa ili pambania nchi yake ya Kongo. Tuko hapa tuliona tuangalie kisi gani ya kuongea na chef wa kijiji hiki ili kujua usalama kwa namna gani, kwa sababu tukiangalia kunakuwa watu wengi sana hapa Kikonde kwa sasa kutokana na hali halisi ya mafunzo. Na je, kunakuwa kwa usalama? Tukiangalia kuna jeshi tofauti tofauti ikiwemo Warundi, Wakongomani pia. Usalama kwa namna gani? Tutakwenda kuongea na chef, kuongea vile vile na raia.
Ndombe Bululu Kaicha,
Labda sasa ningependa kuhakikisha hapa tuko wapi?
Kikonde.
Hapa ndio ambako kunaendelea mafunzo ya kijeshi. Labda watu wangependa kujua mafunzo kwa namna gani, wewe kama vile chef wa mwingine.
Mafunzo iko sawa kabisa, mafunzo inaendelea sawa katika kijiji ya Kikonde, watu wanaingia kidogo kidogo mpaka hivi wakingali tu wanaendelea.
Labda watu wangependa kujua kwa sababu tukiangalia Kikonde kwa sasa kunakuwa watu wengi tofauti tofauti wanaingia hapa. Je, hali ya usalama iko namna gani?
Usalama ni sawa sawa kabisa. Tuko sawa na usalama. Watu wako sawa, jeshi pia linalinda usalama wetu hapa Kikonde. Vyote vyote tuko sawa kabisa.
Na leo jemedari mzee William Amuri Yakutumba amewasili kwa mara nyingine tena, hiyo sio mara ya kwanza kuwasili hapa, ni unajisikia aje na unajisikia kuona gisi hapa ndio kwenye center ya mafunzo ya kijeshi?
Ndio sisi tulifurahi sana, tulifurahi sana jamaderi nani mzee Yakutumba kufika hapa, sisi wote tulifurahi sana na kuja kuangalia ile nani formation kama inaendelea, tulifurahi furahi sana sisi wote, na mpaka hivi hata wakati aliporudi tuko sawa kabisa na tunashukuru Mungu sana.
Labda tu ningependa kujua formation kwa upande wako wewe kule kwenye kambi ya kijeshi huko juu iko namna gani? Umesikia kipi ambacho kiko kizuri na kipi kiko kibaya kwa upande ambao ya watu ambao wako wanapatikana?
Watu wanapatikana kule wote wapo mzuri sana, wapo wazuri sana na wanaendelea tu na kazi kufuatilia mambo yenyewe ya formation wanaendelea vizuri, na tunazidi tena kusema kama wengine ambao wako nchi mbalimbali wakuje, wanakula vizuri, vyote vyote wanakula mzuri, hakuna shida. Vyakula wanakula kuanza asubuhi, midi mpaka magharibi wanakula, hakuna shida yoyote.
Na tuliona jemedari wakati alifika hapa aliwapatia kidogo ya hela, labda nyinyi kama vile nyinyi mmejisikia namna gani?
Sisi tulisikia raha sana. Ile hela walipatia kidogo ya hela kula ya kula baanze kutumia mpaka hivi bote bako na furaha sana, benikuwa kule kunani kusantre balifurahi sana sana tena sana.
Ndio.
Na tukiangalia kuna kuwa jeshi la Kirundi ambao ipo hapa ndani ya kijiji cha Kikonde, labda wao wako namna gani na nyinyi hapa?
Wajeshi wa Burundi ambao tuko nao hapa, ile ndio jeshi kabisa ya kukaa nayo. Haina fujo la mtu, inakinga raia kabisa kadiri vile ilivyo. Hakuna fujo na inafunza tena mafunzo mzuri sana kwenye kwa raia. Hakuna tatizo kabisa, hakuna tatizo hata kidogo. Tuko sawa na jeshi la Burundi.
Labda nikumbusha kwamba hapa Kikonde ni sehemu ambapo kunapatikana watu wengi kwa sasa, kwa sababu tukiangalia kuna kwa watu wengi ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti wanaingia hapa ili kuja kufanya mafunzo ya kijeshi. Huko juu huko ndio ambako wanafanya mafunzo, na nikumbusha kwamba hakuruhusiwi mtu kupiga picha kwa sababu ni sehemu ambako kuna fanyika vitu vya kijeshi na sio nizamu kuja na simu ama iza kamera na kuanza kushuti ile sehemu, kwa sababu unakuwa vile unavuja siri za kambi. Labda neno gani ungependa kuambia watu kwa sasa?
Niliwaambia watu kabisa hakuna mtu wa kupiga picha, sababu picha inaharibu. Niliwaambia kabisa hakuna mtu wa kupiga picha katika kambi, hakuna hata kijiji kenyewe. Hakuna kabisa. Niliwakataza sababu picha zinaharibu mambo.
Ndiyo.
Ndio hivyo.
Na tunasikia wale ambao wanafanya mafunzo kule hawana matelefoni.
Hawana hata telefoni moja. Wako tu bure wote. Wote wako bure. Wanafuata tu mafunzo tu. Ndio hivyo.
Labda neno gani ya kumalizia malizia mwisho ungependa kuongea?
Naendelea kabisa watu wazidi kufika wa nchi mbalimbali. Tunawahitaji wakuje, mafunzo iko sawa kabisa, mafunzo iko sawa. Na inaendelea mzuri. Hakuna njaa, hakuna nini, wanakula vizuri, kila kitu kipo. Watu wazidi ngambo bashefu baimize watu wakuje wafanye mafunzo. Hiyo ndio nawasihi sana. Pande zote wapi wapi wakuje, mafunzo iko sawa, hakuna tatizo, hakuna njaa, wanakula vizuri, hakuna tatizo kabisa kabisa. Mimi ndio chef de localité nawaambia, na niko hapa hapa katika kijiji cha Kikonde. Naona vyote ambavyo vinapita. Asante.
Labda kwa majina tena ulisema?
Mimi naitwa kwa jina la Ndombe Bululu, chef de village Kikonde.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana ndugu. Asante sana.
Ya, kwa majina naitwa Songe Rashid.
Au ni mkaaji hapa Kikonde?
Ndio, mimi ni mkazi wa Kikonde.
Labda tu ningependa kujua hali kuna namna gani hapa Kikonde?
Ya, kwa ufupi naweza kusema kwamba hali ya Kikonde ni salama sana. Kuanzia ngambo ya serikali, wazalendo ambao tunakaa nao hapa na jeshi la kutoka Burundi, tupo vizuri sana kabisa.
Hivi kuhusiana na swala la mafunzo, wewe umesikia namna gani kwa upande wako?
Ya, kwanza mimi nishukuru sana kwa kijiji chetu cha Kikonde kubahatika kuwa center formation ya wanajeshi. Nilifurahi sana. Kwa hiyo nawahimiza watu waje wengi ili wajiandikishe kijeshi, sababu tutetee nchi yetu, tutetee matatizo yetu ambayo anaweza katukumba sisi Wakongomani. Kwa sisi wenyewe tukijiweka lazima tutaweza kudhibiti adui na nani sehemu anapatikana. Kwa hiyo ninachokiomba tu, na nilishukuru sana serikali pamoja na watu wengine ambao walitoa mawazo ya kuweka center ya formation hapa Kikonde. Yani niliwashukuru sana, walitoa idea nzuri sana ambayo sasa hivi tunaona Kikonde kutakuwa na mabadiliko, ama tarafa la Fizi kwa ujumla kutakuwa na mabadiliko la kijeshi.
Na siku ya leo mzee jemedari wetu William Amuri Yakutumba amewasili hapa. Wewe kabla raia, mara ngapi unamuona hapa na unajisikia namna gani kumuona tena kwa mara nyingine?
Ya, kwanza nashukuru sana kwa jitihada ambazo anakwenda kuzifanya mzee William Amuri Yakutumba, na kwa upande wangu nishamuona kama mara tatu hivi toka hii situation mbaya tutokee, anafika hapa na anaendelea kuhimiza watu waingie kwa kijeshi. Ya, anaendelea kuhimiza watu na tunamshukuru sana kwa jitihada zote ambazo anazifanya kwa kutuchukulia sisi defense ambayo sasa hivi tumepata amani. Watu kwa wameshafunga mizigo, lakini sasa hivi tumeshafunga mizigo yetu. Ila alifanya kitu kikubwa sana, tunaendelea kumshukuru. Mungu ampe uzima, amzidishie ili yale malengo anayoyapangilia kuyafanya hapa tarafani Fizi na Kongo kwa ujumla yatimilike. Yeah.
Na mara ngapi unamuona William?
Hapa nishamuona kama mara tatu hivi. Kuna wakati alifika hapa alifanya meeting. Kuna wakati mwingine alifika akafika kwenye center formation na leo tena alifika hapa anatoka kwenye center formation kuangalia ni watu wangapi ambao wanaendelea kwenye kazi yake.
Na kuna baadhi ya fedha ambayo alipatia watu, tukiangalia ni jeshi nyingi sana, watu ni wengi, lakini amejitahidi ametoa ile kidogo kwa sababu ya kuwapatia encouragement, ndio wanasema mkifaransa, yani kuwapatia moyo wale ambao walijitoa. Labda wewe kama vile wewe kwako imefika kivipi?
Ya kwanza mimi nifurahi sana sababu sasa hivi amewapa motisha wa askari wetu na wale wengine ambao wanapangilia kuingia kwenye kijeshi. Yaani amewapa motisha mzuri sana sababu unajua mwanajeshi kama ana sabuni anakuwa na akili tofauti sana. Na hivyo alifanya kitu kikubwa sana kuwapa wanajeshi ambao kwenye formation hiyo kidogo, sababu unajua kama mwanajeshi anapata angalau kidogo atakuwa na idea mbaya. Na wale ni watu ambao wanajengwa kisaikolojia, ni watu ambao ni waanza mwaka, tuwaite waanza mwaka sababu hawajawahi kupata formation yoyote. Na kama mtu amepata sabuni, yani hata sisi wenyewe maraia tumefurahi sana sababu hawatofanya vitendo vibaya wakati wapo kule kwenye nini, kwenye zile formation zao. Hawatoweza kutoroka sababu ana uhakika kwamba atapata pesa, anapata msaada fulani, hataweza kutoroka. Kwa hiyo tulifurahi sana na ile jambo ambalo alikwenda kuifanya mzee William, alimfanya jambo la muhimu sana. Kwa tunamshukuru sana tena sana.
Na kuna baadhi ya raia ambayo inapatikana tarafa la Fizi sehemu tofauti tofauti, ikiwemo Fizi, Misisi, na sehemu ambapo kulikuwa adui, lakini kwa sasa adui amefukuziwa na wazalendo pamoja na jeshi la serikali. Labda wao kujiunga wanaweza wakafanya namna gani ili nao wafike huku ili wajiunge pia?
Sawa, kifupi ni kwamba sasa hivi center formation inapatikana Kikonde, sehemu inaitwa Acha. Kwa hiyo tunawaalika waje, ila waje tu wajiunge kwenye jeshi, na safari zipo, wanaweza kachukua hata pikipiki, wanakuja kwa mguu. Kuna gari ambazo zinatolewa pale kwa watu ambao wanafika, wanaweza kaingia kwenye gari, wanaweza katumia mguu, ila tu kikubwa mimi nawaalika waje wengi, tutetelee nchi yetu, waje wengi tutetelee nchi yetu. Yeah.
Na tukiona watu wanazidi kuingia siku baada ya siku, je, kunakuwa ile ambayo amani kwa namna gani? Kwa sababu tukiangalia fasi ambapo kuna watu wengi huwa kunakuwa kidogo kunakuwa fujo, ugomvi, mambo kama nayo. Kwa upande wenu kuna namna gani?
Ya, sisi kwa upande wetu tunasema kwamba tuna amani ya kutosha Kikonde. Tuna amani ya kutosha, hakuna fujo, hakuna ugomvi, hakuna kitu chochote kabisa. Licha kwamba wanajeshi wengi wanaingia wanakwenda kwenye kazi zao huko, sisi wengine, sisi raia tunaishi vizuri kabisa, hakuna kitu kibaya na hawajatutendea hata kitu kibaya chochote kutoka kwao.
Na kunakuwa tetezi ya kusema eti hairuhusiwi mtu kushika picha pale na hata kamera kufika. Hii kitu wewe kwako umepokea namna gani?
Sawa, mimi kwa upande wangu hayo maamuzi yalikuwa sahihi. Sababu gani? Kuna mtu akapiga picha, afu hiyo picha hujui ina maana gani? Anapiga picha afu anarusha, anashuti video yenyewe anarusha. Sasa hatujui anarushia watu aina gani. Hatujui anawapatia watu aina gani. Unajua sasa hivi licha kwamba tuna amani, ila kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa kwanza sisi kama sisi tujiheshimu. Unajua mimi nikapiga picha sasa hivi, mfano napiga picha na Kanali, napiga picha na mzee William. Sasa mimi ambaye napiga naye picha anijui rohoni kwangu kuna kitu gani. Umeelewa? Sasa kwa hivyo lazima watu wasipige picha ovyo ovyo, ama wasipige picha tu. Kupiga picha wakati mzee amefika, ama sijui kama watu wengine wamefika ambao wanahusika na nini na ile formation, wakipiga picha hiyo haifai, sio nzuri. Kwa upande wangu mimi sio nzuri kabisa, sababu sio picha nzuri. Hata kama anapiga picha, picha yenyewe haitakuwa picha nzuri. Yeah.
Labda nikumbushe kwamba kwenye mafunzo hawaruhusiwi mtu kubana picha aza kuwa na telefoni, wewe ambaye ni mwanajeshi ama za raia ambaye unatembelea kule, hairuhusiwi kabisa. Hata kamera ambayo unaiona hapa huwa inafanya ile kazi kama jemedari mwenyewe anaruhusu hii ifanyike, na kama haruhusu isifanyike atufanye. Na vile vile labda kwa kumalizia malizia, neno gani ungependa kusema ya mwisho?
Sawa, neno langu la mwisho ambalo naweza kusema ni kwamba tarafa la Fizi tumepata bahati ya kupata center formation. Kwa hiyo tujitoe kwa wingi ili tuweze kutetea nchi yetu. Na yule ambaye labda ajui center formation iko wapi, center inapatikana Kikonde, sehemu inaitwa Acha. Waje wengi, waje wengi, waje wengi, tunawaalika waje tutetee nchi yetu. Yeah.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.